Ni nini siuongee?
Mbona hukuji kuona mjukuu wako?
Mjukuu mgani?
Yaani Marcus, kwani mnaongeanga nini na Ryan? Eh? Hajakwambia ameoa?
Lydia, nakuanga na kazi, sawa? Usinipigiange simu asubuhi kuniambia upuzi. Hiyo nini sasa unaniambia Ryan ameoa nini?
As we speak unafaa kuwa umefungua kindergarten juu zile vitu napigiwa simu naambiwa Ryan anafanya huko ushago, ataanza kukuletea hapa watoto.
Kwani Ryan amefanya nini huko ushago?
Napigiwa simu na nyanyake naambiwa Ryan kazi ni kutafutwa tu, hapatikani, amejificha huko na wasichana akicheza cha mama na cha baba.
And then?
Yaani Marcus unataka kuniambia huoni shida hapo? Eh? Hauoni hizo ni zile tabia zako unafanyanga huku Nairobi, mtu akikupigia simu saa 6 usiku haupatikani, umejifungia kwa nyumba na hao mama wako.
Lydia, mimi nilikwambia simu yako siwezi shika hata saa 6 mchana. Sawa? Juu unanipigianga hapa kuniambia upuzi. Eh? Mtoto akipatikana anacheza cha mama na cha baba, shida iko wapi? See, that shows my son is normal. Hizo ndio vitu tunafaa kuwa tunashangilia. Eh? Ati mtoto kijana amejificha na wasichana. See, that's what we are looking for. Eh? Hii inaonyesha mtoto wangu ni shujaa. Eh? Lydia, do you know how proud you should be ati mtoto wako ameenda kucheza cha mama na cha baba na immediately amewekwa kama baba? Eh? Do you know how hard some of us had to work ndio hata upite watchman kwa kulinda hao baba na mama wakilala? Eh? Wengine wameshinda kwa maisha yao yote, waliwekwa wakiwa nini maumbwa ndio walinde watu wakilala usiku. Wewe mtoto wako anawekwa baba na mko hapa mnalalamika, hamjui hiyo ni kitu ya kucelebrate. Huyo ni shujaa. Huyo ni Achieng' Oneko mnataka kusomea. Eh? Huyo ni Dedan Kimathi, sasa hivi hamfai kumsumbua mahali amelala. Eh? What are you saying? Ni nini nyinyi wa mama wa Nairobi hamtaki, mkisikia tu mtoto anatoka kwa nyumba mnaanza kukua na pressure. Eh? Kazi ni kuficha watoto kwa nyumba waone Cocomelon na wacheze video games. Eh? Watoto wananona hapa, watu wanashindwa hata kutembea hadi juu, hamtaki watoke nje waende wakacheze. Mnaogopa nini? Why are you thinking about children ni kama ni watu wazima kama nyinyi? Eh? Nini shida na wewe? Huyo ni shujaa. Hizo ndio kesi mimi nataka kusikia. Hizo ndio kesi za wanaume. Eh? Sio kama juzi jirani yangu hapa wanasumbuana na bibi yake ati mtoto wake kijana amepatikana amepaka lipstick na anatembea na high heels huko nje akaanza kutukanwa na watoto, sasa analia. Eh? Hizo sio kesi mimi nataka kusikia. At least hii inanionyesha mtoto wangu hata twerk TikTok. Hakuna tap tap guys share the live nitakuwa nasikia kwa nyumba yangu mimi. Eh? That shows my son is normal. Hizo ndio kesi za wanaume. Kesi za mwanaume, nataka kupigiwa simu niende shule, mtoto wangu amechoma ng'ombe. Hizo ndio kesi za wanaume. Nipigiwe simu mtoto wangu amechukua gari ya anko yake ameenda huko akagongesha. Wamechukua gari ya petrol wameweka diesel engine imenock tunachanga. Hizo ndio kesi za mwanaume. Ni nini mnasumbuana na shujaa? Sikia hapa kitu tutafanya, nitakutumia 250. Eh? Nitakutumia 250 mwende mnunue. Hello? Lydia. Kwani unakata simu na sijakwambia mwende mkanunue mbuzi? Mpikie mtoto wangu ojuri? Hawa watu hawatambui mashujaa kwa nini? Eh? My son.
Pesa ya mtoto ya upkeep. Pencil, rubber. Na kuna baridi, sweta ni kali. Jackets. Hizi crayons Ryan atazipenda. Mimi nikiitisha pesa ati nitumie naambiwa,
Lydia, unajua sina pesa. No, ni wewe nitapatia mali mtoto.
Lakini nikitumia pesa ya mtoto, miujiza inafanyika, napewa tena. 1 plus 1, Kalmath. Eish, na hii geometrical set ni kali. Socks. Mimi ukinitumia pesa ya mtoto natumia kwa mtoto. Hey, Ryan, hey. Hiyo Ryan ataenda nayo trip. Sasa nionje gani? Acha nianzie na hii. Ama nichukue pia hii. Okay. Oh, but you may insist acha nichukue hii pia. Na hii. Ai. Ni nini?
Ni nini hizo napigiwa simu hapa ati umeniweka next of kin kwa vitu za upuzi? Eh?
What do you mean vitu za upuzi?
Yaani Lydia, Napigiwa simu hapa na mama ati umeniweka next of kin kwa chama ya kugawana vyombo. Vyombo. Eh? Ati napigiwa simu hapa ati wamekupigia simu ati umefikiwa na masufuria na mabakuli, ati na wanakupigia simu na wakupati. Sasa wananipigia hapa ati waniletee mimi mabakuli. Nani hutumia hotpot kwa hii era? Eh? Na nilikuambia uache kuniweka kwa hizo vitu za upuzi. Hizo vitu za upuzi za kuniandikisha kwa documents bila kuniuliza, mimi sitaki. Sitaki. Eh? Hivi si ndio ulitoka hapo ukaenda ukaweka jina yangu kwa nini ya simu? Eh? Ukachukua loan na jina yangu kama guarantor.
We, hiyo simu nilikuwa nachukulia mtoto wako.
Mtoto wangu, kama ulikuwa unachukulia hiyo simu Ryan, mbona huwa haitumii? Eh? Kila time natafuta mtoto simpati. Natafuta mtoto simpati. Mama yake ndio namuona amepiga simu, amepiga picha safi safi ameweka kwa WhatsApp status. Eh? Hata jana nimepigia Ryan simu, mbona sikuwa nampata? Juu nilimpigia video call ya WhatsApp ndio tufanye homework, sikumpata.
Okay, sasa ungempata aje na hatuna bundles?
Bundles? Mbona hamna bundles? Mbona hamna bundles na when mwezi ilianza ulinipigia hapa nikakutumia pesa, ukaniambia utakuwa unanunua bundles za weekly za Airtel? Ha?
Sasa siwezi nunua.
Huwezi nunua kwa nini? Na nilikuonyesha mpaka venye mtu unanunua smarter bundles kwa my Airtel app.
Ah, Ryan aliingisha simu yangu kwa maji juzi.
Na kama aliingisha simu kwa maji, mbona huwezi nunua bundles na katululu? Si unakuanga na katululu?
Ha? Aje, hata unajisikiza kitu unasema?
Kujisikiza, si ndio? Si nakwambia unaweza nunua bundles na katululu. Si utumie USSD. Eh? Si udial *544# ununulie mtoto bundles hapo. Everything yenye iko kwa my Airtel app utaipata hapo kwa USSD. Eh? Ni nini kweli, ni nini ukusumbua wewe? Eh? Na uchukue SIM card utoe kwa katululu uweke kwa iPad yake, haitumie huko. Eh? No, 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 no. Ebu ngoja, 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 ngoja. Kama simu yako iliingia kwa maji, sasa unanipigia na nini?
We, hebu nitumie pesa za bundles, wacha kuniuliza hapa maswali. Ah.
Haya. Bana, usini record, usini record, usini record, usini record Lydia, please.
Ehe, Marcus, nitakurekodi, utafanya nini?
Let's respect each other.
Yep, that's me. You're probably wondering how I ended up in this situation.
Lydia, ni nini? Si nilikwambia uache kunipigia simu, siko town. Vitu za Ryan tutaongea nikirudi. Hata siko Nairobi. Siko Nairobi, sasa niko Isiolo, nilikuwa nimekuja job. We, tutaongea. Mimi siko. I'm so sorry. Huyu anapendanga kunisumbua. So as I was saying, yeah. So tukamaliza campus. Mimi when we were done, that's when nikaanza ku
Ehe.
Lydia.
Hauko Nairobi, si ndio? Eh? Hapa ni Isiolo.
Lydia, unafanya nini hapa?
Nakuuliza, hapa ni Isiolo. Yaani Marcus, nakupigia simu juu mtoto ni mgonjwa unitumie pesa. Kazi ni kuzunguka tu kuna wamama, si ndio?
Si nimekuambia ni nini unafanya hapa?
Eh? Huyu kwanza, huyu anajua uko na mtoto?
Sasa listen.
Nakuuliza, anajua uko na mtoto?
Lydia, hakuna haja ya kuleta hapa kelele. Hakuna haja ya kuleta Lydia.
Excuse me, nakuuliza.
Lydia.
Niangalie. Bobo. Unafanya nini hapa?
Bobo mgani? Huyu anaitwa Anita.
Shut up. Marcus, nyama. Nimekuongelesha.
Nimekwambia do not disrespect my friends.
Nakuuliza Marcus, nimekuongelesha. Marcus, nakuuliza, nimekuongelesha.
Huyu anaitwa Anita wa kesho
Shut up. Eh, Anita.
from Coast.
Anita?
Si umwambie?
Bobo, niangalie nikikuongelesha na nitakukula kofi. Unafanya nini hapa?
Wait, kwani mnajuana?
Shut up.
Eh, namjua.
Marcus, nimekuongelesha. Ehe, wewe ni nani kwangu?
Mi ni sister yake mdogo, ni sister yangu mkubwa.
Yaani badala usome campus. Hii ndio tabia mnafunzwa campus. Sasa Bobo, umefikisha 25 years, unaona tumetoshana, si ndio?
Hapana.
Eh?
No, kuna kitu sielewi.
Umefikisha. Shut up. Marcus, nimesema shut up.
Kama huyu ni sister yako, how come simjui?
Marcus, unakumbuka nikikwambia sistangu mwenye huishi na anti yangu Mombasa? Ndio huyu. Mwambie Bobo.
Mwenye alikuwa Mombasa Poli.
Yaani Bobo, sasa ushafikisha 25 years, sasa kazi ni kuibia tu watu mabwana zao, si ndio?
Mm-mm.
Eh?
Mm-mm.
So ati wewe ati unaitwa nani Anita? Wa kutoka wapi? Nakwambia hii lazima mama ajue. Nakwambia hii lazima mamangu. Haina moto. Leta simu yako. Leta. Angalia hapa.
Hizo manywele kwa uso na uniangalie.
Lydia. Lydia, pana usinirecord,
Ehe, Marcus, nitakurekodi, utafanya nini?
Usinirecord, Lydia, please. Let's respect each other. Let's respect.
Hebu nitumie hii video, nitumie hii video kwa WhatsApp.
Sina bundles.
Hebu nipe hapo 200, kuna kitu nataka kufanya.
Ha?
Nipe 200, kuna kitu nataka kufanya.
Lydia, nakuanga mjinga mimi kabisa, si ndio? Nakukalianga kama todhi kabisa wa mwisho. Mimi ni matope nimejaza kwa kichwa. Nitajuaje kama hisi nyinyi mmepanga mkuje mnifanyie hii kitu unafanya?
Kiongozi Mr. President, tumepanga tukuibie nini na unanga kitu? Mmepanga ukuje. Tumepanga tukufanyie nini sasa?
Yaani umekuwa okay.
Mr. President.
Sawa, kama mnajuana, mimi I don't have anything else kufanya hapa. Mimi tutaonana.
Kwenda kimbia. Kichwa yako inakuanga mzuri wewe? Nakuuliza kichwa yako inakuanga mzuri? Haya, toka. Nikupate kwa nyumba.